Mtazamaji wa Pendo TV, nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ameniwezesha kukutana na wewe katika station yetu ya Pendo TV. Siku ya leo nimetembelewa na Bishop ambaye ametoka mbali, mwenyewe atajitambulisha kwa sababu ako na ushuhuda ambaye anataka kututolea siku ya leo. Na unajua ushuhuda huwa unajenga kabisa, unajenga mtu ambaye ameshushwa, unajenga yule hajaokoka ili apate imani ya kuokoka. Karibu sana Bishop, ujitambulishe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Bishop Rivanex Caxton Onyango Awita. Mimi ni mzaliwa wa Uholo location, Ugunja sub-county, Siaya County, Nyanza region. Mimi nimeoa, nina watoto 6 na wajukuu kadhaa wa kadhaa. Asante sana Bishop.
Sasa ameshajitambulisha na wakati amejitambulisha najua umesikia majina yake. Amesema na amesema penye ametoka, anatoka kule Siaya County. Ametembelea Pendo TV siku ya leo na amesema ameoa. Sasa wewe ulioa mwaka gani Bishop?
Nilioa 1980.
Aha.
Wakati huo nikifanya na idara ya serikali nikiwa Mombasa.
Aha.
Nikaoa, tukachukua muda kabla tujapata, Mungu hajatubariki na watoto.
Ehe.
Tokea 80 tukapata mtoto wetu wa kwanza 1984, mwaka ya 84.
Mm. Oh, so unajua sasa mbona wewe ulikaa? Unajua wanaume kutulia na mwanamke kama anachelewa kuleta mtoto, wao wanakuwa na haraka, anaona mbona huyu sasa hata saa. Wewe hukuhangaika, ulitulia ama pia wewe ulihangaika kidogo ndio kafika mahali ukatulia?
Sikuhangaika sana, lakini mama alikuwa na wasiwasi nimeolewa na mtu aina gani.
Mm. Eh.
Mimi nilikuwa mlevi sana wakati enzi hizo.
Aha.
Sikukuwa na wakati wa kufikiria.
Vitu kama hizo.
Na chanzo ya sisi tukopata watoto ilikuwa timing yetu, daktari alisema ilikuwa ni mbaya.
Mm.
Wakati wa mama kushika, mimi nimelewa.
Wewe umelewa. Sasa ikafanya mpaka mkachelewa katika hali ya kubarikiwa na watoto kwa sababu ya ulevi. Sasa wakati uliwacha pombe ndio ukaanza kufanikiwa na watoto ama ulianza kupata tu katika hiyo hali?
Kwanza nilipewa transfer nikaenda Northeastern Station ya Garissa.
Aha.
Na huko pombe ikawa ni haba kidogo, lakini bado tulikuwa tunaipata pombe.
Eh.
Sasa huko nilikuwa tunatembelewa, tulikuwa na marafiki wote kutoka down Kenya, watu ambao wale wanaita nywele ngumu ama madhu madhu kwa jina yao, wanakusengenya wanasema huyu ni nywele ngumu, huyu ni madhu madhu.
Mm. Eh. Mhm.
Enzi hizo zilikuwa enzi za shifta zikipigana na askari za Kenya.
Eh.
Hatukuwa tunapata pombe vile tulikuwa tunapata Mombasa ama Malindi ama enzi zilikuwa Voi na Taveta.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa kidogo nimepunguka, lakini kuna wakati nilikuwa na karamu nyumbani kuhusu wa madaktari na kila mtu, maofisa za jela na prison wakawa wageni wangu. Ndio daktari mmoja akaniuliza, kumbe we bwana huna watoto?
Mm.
Alikuwa gynecologist.
Mm.
Nikamwambia, bwana wachana na mimi, wacha tukunywe pombe.
Eh.
Niliwaalika hapa tukule mbuzi na kunywa pombe.
Mm.
Lakini akaniambia basi, ilikuwa Saturday, ikifika Monday wewe na mama mkuje hospitali mkaguliwe, mfanyiwe ukaguzi kwa maabara na ni kuna nini inakosekana.
Mnione hospitali. Eh. Nawazuia.
Mimi sikuenda, lakini mama alienda. Akirudi Daktari alituambia maneno ambayo hata haifanyi. Alituandikia kalenda wakati ambapo tunaweza kujaribu bahati yetu.
Hiyo tu.
Akasema, nimehoji mama, lakini wakati wa kupatikana we mtoto, we unakuwaga mleo, hupatikani, we unakuwa mteja. Mama yupo, lakini wewe unakuwaga mteja. Basi wewe itakubidi sasa, tukiwa hapa Garissa, utaoga wewe na maji baridi. Hii maji ya unachemshiwa maji hapa hapana, lakini mama ataoga na maji
Moto.
vuguvugu hivi. Basi tukafanya hiyo wiki hiyo, sijui mwezi hiyo, ndio tukapata mtoto. Mama aliporudi for clinic baada ya 21 days akapatikana amejaa mzito, ana mimba.
Sasa unaona ushuhuda kama hii inaweza saidia watu, kwa sababu watu wengi wakichelewa kupata mtoto, badala kuona daktari wanaenda kwa waganga, na mganga hawezi kusaidia mtu apate mtoto, Mungu ndiye anasaidia. Sasa wewe ulisaidiwa na Mungu kupitia kwa daktari. Sasa tuendelee, endelea kutuambia sasa baada ya hapo.
Basi kuna wahubiri walikuwa wanatutembelea, nilikuwa enzi hiyo sijaokoka. Sasa wajua kila mji kuna wahubiri preachers ambayo wanatembelea watu, wananiambiwa nyinyi mumerogwa, sijui tufanye nini, tutoe sijui nini. Lakini kwa ilikuwaga mkali sana nikiwa nimekunywa pombe, wengine nilikuwa ninawafukuza, lakini walikazana kurudi, kwa maana karibu washike mama, ya kuwa sisi hatuwezi kupata mtoto kabla ya wao sisi kutekeleza vile wanavyotaka, tutoe pesa fulani, sijui tufanye nini. Lakini hizo nilikataa. Kwa nini? Nilikuwa nafukuza wahubiri wakija kwangu, wakianza kunielezea maneno ya uokovu, naingia kwa bedroom, natoa certificate zangu za masomo. Waona,
Nakuja kuwaonyesha mimi nimesoma hakuna kitu.
mimi nimesoma, nimefanya CRE, nimepita O level, nimefanya CRE, nimepita A level, nimepata principal. Sasa we ni nani unaniambia maneno ambayo hata hujui? Wewe umesoma. Na wajua wengine wengi wao walikuwa wa standard wa form 4 na labda wengi sana ni wa primary dropouts. Wakisikia hivyo wanafunga virago wanaenda, wanasema kumbe kama huyo mtu anajua Mungu, tuwachane nayo.
Kumbe
Kumbe bado wananiwacha tu kwa hali yangu ile ya zamani. Sasa tukapata mtoto hiyo 1984, tena ikaenda ikakwamia. Sasa nilipoenda kwa uokovu ndio sasa tukaombewa, nikaingia kwa uokovu, nikapata uokovu. That is
Sasa hapo ilikuwa mwaka gani?
1989. Sasa ndio tukaanza tena kupata watoto, wale wakakuja wakakuja, japokuwa ingine alilala, tukabaki na watoto watano wako mpaka enzi hii, mpaka wa sasa. Kwa hivyo nashukuru Mungu wa wokovu. Lakini enzi hiyo tangu ndio tupate mtoto wa pili, nikapata wokovu, tukapata mtoto wa pili, ndio basi nikawachana na kazi, nikafuatilia sasa wokovu.
Kuna wakati
Enzi hiyo nilikuwa nafanya hapa Kakamega na nilikuwa nimekuwa posted huko Kabarasi kusaidia watu wa Kefinco kurekebisha, kufanya rehabilitation ya Malava water supply. Ya sasa hivyo
Sasa kuna wakati uliniambia wokovu ulikuwa umepiga bibi yako, umeenda kwa kina bibi sijui, ndio ukapata.
kweli, ili niokoke, nilikuwa nimepiga bibi yangu akaenda kwao, akatorokea kwao. Nilikuwa hapa Kakamega, nikirudi nyumbani napata mama na mtoto wetu huyo mmoja ambaye tulipata kimungumungu hayupo, hawako nyumbani.
Kimiujiza.
Mimi nikafuatilia, nimeoa Marachi huko Western na mimi naishi Nyanza huko Siaya. Sasa asubuhi nikaamukia, nikachukua, kulikuwa na kisu, Nikaweka, nilikuwa tayari. Kitu nilikuwa nafuatilia ni mtoto wangu.
Sasa kisu ilikuwa ya nini?
Wakianzisha vita niliwaambia watu wa Marachi ni wabaya, ni wanaweza kusababisha vita pamoja na mimi wakati nikibeba mtoto. Pia chang'aa nikakunywa zingine zingine nikabeba kwa koti.
Kisu.
Kuenda huko nikapata watu walipeleka injili, kulikuwa na mkesha kwa hiyo boma. Kuja nikapata watu wako wengi mwendo, nikafika huko mwendo wa saa 4. Watu wako wengi kwa boma, nikafikiria, nikadhania kuna mtu amekufa hapa ama vipi? Washaniona, wacha niingie tu. Sasa kuingia ndio wahubiri, watu wakakuja wakaanza kunielezea sijui maneno gani, sijui mambo ya Mungu, wakasoma Biblia nikasikiza. Wakaniwezesha, nikapata nimetoshelezwa na neno. Nikamwambia sasa mimi nataka kuokoka. Tena wananiambia ngoja tu, hata bibi yako aliokoka jana usiku. Nikasema
Wewe ndio bado unachelewa.
bibi ameokoka, bibi yangu, na mimi ndio nimebaki. Basi hapo ndio nilikapaka uokovu, nikapiga magoti kwa nyumba ya mama mkwe, nikaombewa.
Mkwe.
Baba alikuwa hajakufa. Kurudi nyumbani, mimi namwambia baba, nimeenda huko na nimeokoka, nimeombewa. Wakaniuliza ulipiga magoti huko kwa mama mkwe? Yeah. Huko lazima upeleke kondoo, kwa maana hiyo ni tabu kulingana na nini desturi wa Jaluo. Huwezi kupiga magoti nyumba ya mama mkwe, hamtazaa. Usipopeleka kondoo na sijui nini, hamtazaa na huyo mama tena. Sasa mi nikarudi nikaenda kuambia wengine kanisa lingine nimeokoka.
Wakupea ushauri.
Wakaniuliza umeokoka na kanisa gani? Wajua nilipokoka sikuuliza hata iwe nyinyi ni wa dini gani. Mi nilitoka tu hapo vile niliombewa nikapata unyepesi ingine. Nikaenda nikatupa hiyo chang'aa yangu na kisu nikatumbukiza kwecho. Sasa wakaniambia utaenda kwenu. Na huku baba pia anataka nipeleke kondoo kwa sababu hiyo ni ichira chira kwa Kijaluo. Basi hatukupeleka mpaka wa sasa. Ndio baadaye Mungu akatuwezesha tukazaa hao watoto wote.
Sasa si unajua ukiokoka unawacha vimila. Unawacha vimila kwa sababu hiyo inaonyesha ukifanya vimila mara kanisa, sasa wokovu wako hauonekani.
Kweli.
Unafanya vimila kama bado hujamtambua Kristo, lakini wakati unaokoka unaanza kufuatilia maandiko, Biblia vile inakuelekeza. Kwa hivyo ungepeleka kondoo, watu wangejua kwamba hujaokoka, umetanganya.
Kweli.
Lakini vile hukupeleka wakajua huyu ameshaamua.
Kweli kabisa Bishop.
Sasa kutokea hapo ndio unaendelea mpaka saa ina wokovu.
Hiyo mwaka
Wewe ni bishop wa makanisa mangapi?
mimi ni bishop msimamizi wa kanisa wa Gospel ama Church Kenya.
Aha.
Mimi ndio presiding bishop na nina maaskofu watatu ambao pia tunafanya nayo kazi. Mmoja yuko Embu, anaangalia Embu na Meru huko, aitwa Bishop Joseph Mugo. Mwingine anayeshikilia upande wa Makueni Ukambani ni Bishop Joseph Nyamai Mulatia. Pia tuna bishop ingine huko huko Tanzania, Arusha, aitwa Bishop Mudaki, Mariamu Mudaki. Tuko na kanisa pale Arusha. Huko Arusha tuna makanisa Tanga ya chini na Tanga ya juu. Tuko na kanisa Dar es Salaam sehemu za Ubongo. Tuko na kanisa lingine pale Dodoma, na tuko na kanisa lingine Mbeya mjini na Mbeya juko juu Songwe.
Sasa yote makanisa yako ya huko hapa hapa Kakamega, wapi wapi, yote ni ngapi?
Sasa makanisa zetu zote sasa ni karibu 13.
Oh, hiyo ni vizuri, umefanya kazi mzuri kabisa. Mungu akubariki. Sasa katika hali yako vile unaona wokovu, Vile uliingia ndani ya wokovu, maisha yako ilienda juu kubadilika, ikakuwa na heshima kabisa, ama unaona ile maisha ya ujeuri, ulevi, matusi kwa watu ilikuwa inakufanya unakaa namna gani?
Bishop, wacha nianzie nyuma kidogo. Nilipoingia wokovu watu walinichekelea, kwa maana sisi tulilelewa katika Catholic, na hata kuna wakati nilichukuliwa niende nikuwe father. Wakati nikisoma Kiambu, kuna mzungu mmoja alinifuatilia sana niende, aliposikia desturi yetu ni msingi yetu ni Catholic. Wakanialika seminari huko Nyeri, na nilienda tu karibu wakati walikuwa na wanatuita wakati wa likizo, na nilihepa baada ya kwenda kwa karibu mfula mmoja. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu, watu wakanichekelea. Tena kwetu Siaya, ukiwa mnaomba kwa kanisa ambayo watu wanapiga ngoma, enzi zile hakuna mtu amekuwa wakiniona sasa nimewacha kazi.
Anapiga.
Nilikuwa nafanya kazi kwa ministry, nilikuwa na uwezo hata kutoa gari Garissa Land Rover na kuja nayo likizo. Wakaanza, nimebaki hali ya upweke, sina hata baskili. Nyumba ndio hiyo ndogo 10 by 10. Mama ndio huyo ana mtoto mmoja, na hapo ndio nimewacha kazi. Watu walinichekelea, watu walinidharauliwa sana. Kwa hivyo na nikapiga hatua, hata nikafanya bidii, nikanunua baskili. Watu bado walikuwa hawajiamini. Watu tulikuwa tunatembea nao kwa wokovu katika PAG, walikuwa naona ni watu wazee na wamama wakongwe. Kwa hivyo hawakuona, hata baba yangu hakupendelea. Lakini vile niliendelea na kusimama na kuacha pombe, baba alikufa kama sasa amekuwa amependa.
Amen.
Hata watu wa Mungu wakija kunitembelea wakitoka upande gani, anasema toeni kuku mchinjie watu wa Mungu.
Wakule.
Kwa maana mama mwenyewe, mama mzazi alikufa kitambo. Sasa ndio macho yangu ikafunguka, nikaona baba amebaki, mama hayuko, baba anajipikia. Nikawacha ajira, tukakuja na mama nyumbani, tukaanza kusaidia baba. Mama yangu ndio sasa, bibi yangu ndio akakuwa kama bibi yake, anampikia, anamuoshea nguo, mpaka hivyo. Mpaka baba alipokufa alinena mazuri sana juu ya maisha yangu. Akaniwacha kama nimeokoka, na nilikuwa bado sijakuwa pastor. Kwa hivyo nashukuru sana wokovu. Ndio naonaga ofisi yangu nikiandika, if you are not born, if you think you are not born the right way, try to be born again. Kama
Na kwa sababu wengi huwa wanasema wameokoka lakini hawajaokoka, wawache dhambi. Yaani mtu anasema tu nimeokoka, niliombewa, lakini kuwacha dhambi bado ako kwa dhambi. Sasa hapo ndio nataka tusonge, nikuulize jambo moja tu. Sasa baada ya hapo ulifanyaje ndio ukafika kuwa bishop? Sababu umesema
Bishop, ukihesabu niliokoka 1986 na nimekaa kanisani kama sasa kama mwandishi. Nilianza mwandishi ya assembly nikiwa mwandishi ya bishop wa district, unaita district superintendent. Nikawa mwandishi wa bishop wa region. Nikaanza kukua namna hiyo, lakini sikupendelea nikuwe pastor. Pastor sikutaki. Walinishurutisha sana niende niwe nisome kwa chuo cha Biblia Nyang'ori, lakini nilikataa. Lakini ilipofika wakati wake,
Ulikubali.
mwito ilipotimia, siku moja mimi mwenyewe nikajenga, nikatoa ardhi yangu nikajenga kanisa nini, nikaita bishop wangu akuje afungue. Sasa tumetoka PAG tumekuja Christ Covenant Mission. Anakuja, tumekusanyisha watu, kuondoka nauliza, je, bishop unaenda pastor ungetuletea yuko wapi? Anasema wewe ndio utakuwa pastor. Kwa maana tayari nilikuwa nimeanza kusoma Theolojia.
Sasa ukaanzia hapo.
Hapo ndio bishop akaenda akaniwacha na watu. Akasema, wewe si una Biblia? Ndio. Si unajua kusoma? Ndio. Si hawa ni watu?
Endelea.
Ndio. Ni wewe ndio umewakusanya? Ndio.
Mm.
Basi wewe ndio unakuwa pastor hapa.
Eh.
Anachukua pikipiki yake anaenda. Lakini kulikuwa na mama mmoja Mkikuyu alinitia nguvu sana, alikuwa anaitwa Mama Njeri Wanjiru, alikuwa atoka Eldoret.
Mm. Mm. Eh.
Akaniambia, sasa usiogope, tuko pamoja na wewe, tutakuwa na kushauri.
Nitakuwa nakusaidia.
Walikuwa wafanya biashara hapo Ugunja wa ngozi, bwana yake alikuwa na gari, walikuwa na duka.
Eh. Mm. Mm.
Alisema kama wageni watakuja, mimi nitakusaidia, nitasimama. Tena mama mwingine mwalimu wa primary school, wakanitia nguvu.
Mm. Eh.
Jumapili iliyofuatilia mimi ndio nikawa sasa mimi ndio pastor.
Mm.
Ndipo sasa nikamuuliza bishop, sasa nifanye nini?
Mm.
Nitaanzia wapi?
Mm.
Tena nimeanza, lakini mwelekeo ni ipi? Hivyo nilikuwa pastor. Hiyo kumbuka, nimeokoka 1986, ninakuja kuwa pastor 2007.
Mm. Mm.
Hizo ni how many years?
Hiyo ni vizuri ujifunze kwanza. Unajua watu wenye wanaenda haraka kwa wokovu wanataka uongozi, maandiko inakataa. Biblia inasema usipatie mtu ambaye ameokoka hivi karibuni, hana hajajifunza maana ya wokovu, hajaenda Bible school, hajui chochote na unampea kanisa, huyu ataleta aibu kwa sababu hajajua mwelekeo wa kuelekeza kanisa.
Kweli kabisa
Lakini wewe ulikuwa unakuwa karani na unaangalia vile bishop anaenda. Sasa hiyo miaka yote ulikuwa umekoma, ndio sababu alikupea kanisa, hakukuwa na wasiwasi.
kabisa,
Lakini saa hii vijana wa saa hii wataki kutulia chini ya mtu, wanataka tu akiokoka aanze kanisa, na ndio unaona makanisa ni mengi na haina mwelekeo.
kweli.
Lakini kama mtu angekubali kukaa chini ya bishop, alafu anamlea akiona vile anaenda, akianza kanisa linakuwa kanisa mzuri kabisa, na hilo kanisa linaendelea. Kwa hivyo wewe tutahimiza tu vijana ambao wanataka kutumikia Mungu wakubali kuwa chini ya mtu, wapate mwelekeo vizuri, alafu ndio watafanya kazi vizuri.
Naweza kuwaelezea vijana chipukizi, wahubiri na wale ambaye wanaania kuwa
Wachungaji
wachungaji, wasiende, wasiwe na haraka, waende pale. Wajua, ukimwambia mtu mimi nimekuacha, vijana wa siku hizi, kaa chini wa mwalimu wa kanisa.
Kaa chini.
Tena kitu ambayo watu wa siku hizi wataki kusikia ati yeye ni mwalimu. Ukimwambia hajui kama hiyo ni mwalimu, ni one of the fivefold ministries ambayo iliwachwa na Kristo. Ukimwambia usalimie, hebu mwalimu wa kanisa yetu asalimie watu, kijana atatoroka kanisa, ati ananiita tu mwalimu. Anataka kuwa pasta, akawa pasta siku moja baada ya 5, hata 5 years nasema ni nyingi, anapata amekuwa sasa, nimekuwa pasta miaka mingi, wacha nitaanza kuwa apostle au nitakuwa rev, sijui nitakuwa nani.
Apostle. Hiyo ni mingi kwao.
Na wataka kuambia wacha kila mtu aanzie chini chini, discipleship, akae chini ya mtu,
Lakini mimi naona kukaa akae chini ya mtu na asome, hiyo itamsaidia kabisa, kwa sababu hata mimi nilikaa chini miaka 6 nikafundishwa, nikamaliza Bible school, nikakaa chini ya mtu, nikiangalia vile anafanya kazi, ndio nikaanza kanisa, na sasa likaendelea vizuri.
mwongozo wa mtu. Amen. Kweli kabisa Bishop, angalia hata Paulo alipoenda, Biblia inasema alipoenda Efeso akapata watu wamekuwa wakatili na ni watu wa Mungu. Aliwachukua akawapeleka kwa nyumba ya mtu mmoja anaitwa Tyrannus. Hiyo ni katika Matendo ya Mitume.
Najua kwa
Akawafundisha, andiko linasema waliwafundisha kwa miaka Walipotoka hapo walikuwa wakali.
miwili
Usoma stori yao vile wale watoto wa Skewa wakafikiria ni hao watu ni, wakajaribu kufanya kuiga vile wakina Paulo na Na watu wake wanasema, si shetani waliwapiga wakawararua nguo yao kwao wakakimbia uchi.
Wanaita na wajafundishwa wajui chochote, wararua manguo wote waka
Kwa maana hawakusema, ambia Yesu tunawajua, Paulo tunawajua, na hawa watu walikuwa nao kwa mafunzo, hawa pia nawajua.
Na nyinyi ni nani?
Shetani anajua wale, yule mtu amehitimu, na nyinyi mlikuwa wapi? Mnasema ati oh, tunajua shetani ondoka kwa jina la Yesu ambaye wakina Paulo wanahubiri.
Sasa kwa ufupi tutahimiza tu vijana ambao wanataka kutumikia Mungu wakuwa wanyenyekevu na watu waende kusoma Bible, wakimaliza wakuwe chini ya mtu.
Wakisha soma kwenda Bible school.
Alafu
Kwenda Bible school ni nzuri, Bishop.
waende Bible kwanza, sababu alikuja
Kwanza tena waongoje mwelekeo ya Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa wenda Bible school ukiwa faith believers.
na una Roho Mtakatifu.
Mungu atakuelekeza katika Redeemed. Kule ndio utaenda kukuzwa. Huko ndio unaweza kunawiri. Huko ndio utajazwa na Roho Mtakatifu. Wacha nikwambie, Roho Mtakatifu, angalia wakina Arthur Gitonga, wakina nani, walikuwa wanatembea wanatoka huko wanakuja Ahero hapa Awasi. Kwa sababu hapa ndio kulikuwa na watu ambao walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu ili wapate impartation wa Roho Mtakatifu.
Wako na Roho Mtakatifu.
Kumbuka kama ni wao wangekuja,
Saa hii watu wako starehe wawezi, hawangekuja.
wangekuja. Ukizungumza na Bishop Tumsing atakuelezea.
Sasa
Ukizungumza na Arthur atakuelezea.
wacha tuende break kidogo. Sasa tukirudi ndio tutaendelea.
Amen. Kuhusu vijana, tena mwito ni kwa kila kiumbe, awa ni msichana ama mvulana, mwanamke ama mzee. Kwa maana andiko linasema enzi za mwisho, ile tuko kwa wakati nyakati za mwisho, Roho Mtakatifu Mungu atachukua, atamwaga Roho Mtakatifu kwa kila kiumbe, na wazee wataota ndoto, watoto vijana wataona maono. Kila kiumbe, haijalishi ni male ama female. Kwa hivyo kila mtu amekaribishwa kwa huduma. Wote ambao wanakuja kwa huduma watulie, wawe wachukue, wasikize kutoka wazee. Hata Paulo anamwambia Timotheo, haya maneno unasikia nikiyasema, na wewe ukitoka hapa uende uangalie watu waaminifu, nao pia wafundishe, na wao pia waende wafundishe na wengine. Hiyo ndio kitu tunasema discipleship. Ni kama Kizungu inasema discipleship ndio ni a teaching between a teacher and a student, to the extent that a student does exactly like a teacher. Kwa maana ameona akifanya, amesikia akizungumza. Lakini wa siku hizi wasiwe na haraka. Wewe kijana ambaye una mwito, ndio umeitwa ni Mungu, lakini kaa chini ya mtumishi ambaye amekomaa, usikize kutoka kwake, akuelezee yale vile ukitoka ukienda utayafanya. Hii ni utiifu. Hii ni kazi tunafanya, ni kutii. Usipotii wale wakubwa wako, mwalimu wa kanisa, mama wa kanisa ama mama assembly, mama district, usipotii deaconess ama deacon wa kanisa lako, ndio ukuje kutii pastor, hata ukiondoka hautafaulu, hautatoboa, kwa maana utakimbia utuende hapa, utakuwa muasi, utakuwa ukiingia hapa uende hapa, na hiyo roho ya kuingia na kuondoka, kuingia na kuondoka iko sana kwa wengi. Ukiuliza watu wengine kwetu wasema mimi nahubiri dunia yote,
Sasa dunia yote mtu hawezi hubiri.
Sasa wewe unahubiri dunia yote, huna hata kanisa. Ati akishika Biblia, yeye anasema nikibeba ark mimi naenda.
Sasa
Sina haja, sijui Yesu hakujenga kanisa. Yesu alijenga watu ili watu na wajenge mjengo. Aliwezesha watu, hakukuwa na time hiyo.
Sasa wewe vile umewahimiza hivyo, najua kwamba wamesikia na watafuata hiyo mwelekeo, sababu wewe ni mzee na Mungu amekuweka kwa ajili ya kuhimiza vijana na wale ambao bado wanaanza huduma ili wakuwe na mwelekeo. Kwa hivyo unaweza kuwaombea?
Ya, naweza kuombea vijana ambao wanakuja katika huduma, na tunaomba.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ulituita sisi tukaitika, na bado unaita wengi. Kwa wale wote unawaita, wacha na wakuje, kwa maana umewaita na unawajua. Na nyinyi ambayo mumesikiza mwito, mkienda makanisa zenu mtii wakuu wa kanisa hilo, kuanzia deaconess, mama assembly, mama district, pastor, bishop ama superintendent wako, na ukae chini ya mafunzo yake. Hata mitume hawa mnawasikia, andiko linasema walikuwa wanaenda wanakaa chini ya miguu ya Yesu Kristo, ndipo wakatenda kama Yesu. Ndipo ule mfalme walipowaona akawauliza, je, ninyi ni Wakristo? Kwa maana naona mnatenda kama Kristo, mnazungumza kama Kristo, mnatembea kama Kristo. Hapo ndiyo jina ya wa Kristo ilitokea. Ni asante Bwana, mkitii, mkikaa chini ya miguu ya mitume ambayo Mungu amewekeza kwenu, na mtatenda makuu, na mtapata kupata breakthrough, na mtanawiri katika huduma, na baadaye mtasimama na mtaanzisha mahuduma zenu. Asante kwa wale ambao wameitwa wakisikia mwito. Asante kwa Mungu wetu, kwa maana bado mnawaita. Asante Mungu, jina lako litukuke. Unapokaa katika kiti chako cha enzi, e Mfalme, zidi kuita watu wako, kwa maana unawaita ili waende na wazalishe matunda. Na wale ambao wametii wakienda wanazalisha matunda. Wale ambao hawatii wanatembea bure na Biblia, hata hakuna kitu wanazalisha. Ni kwenda nje na kuwa wanyang'anyi kwa watu wa Mungu. Asante Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya Pendo TV. Nakushukuru sana Bwana kwa sababu ya mtumishi wako Bishop Sophia Malenya. Asante kwa kumkabidhi kanisa. Asante kwa watu ambaye anawalinda. Asante Mungu wetu, na sisi pia kanisa iliko Siaya na kabidhi mikononi mwako. Kanisa la Kenya kwa ujumla iko mkononi mwako, upate kuwatunza na kuwakuza. Asante Bwana, nimeomba haya machache katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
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 Asante sana, Mungu akubariki.
Asante Bishop.
Tutaendeleza ushuhuda siku ingine. Ukifika Siaya salamia kanisa.
Amen.
Pendo TV, furaha kwa jamii.